Mashallah, anakupenda yule bwana wa Tunduru, anakupenda.
Alhamdulillah.
Allah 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 Allah. Tayari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Bado tupo katika maombolezo ya msiba wa shekhe wetu Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, na watazamaji mbele yenu niko na Khalifa penda kumkatisha tu Khalifa Londa ni mmoja katika wadau wa kheri. Yeye ni mmoja katika wadau wa kheri, anawapenda wanawazuoni, anawapenda mashekhe. Sasa kwa fursa hii tutamuomba Khalifa Londa walau kwa dakika chache amzungumze Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, alikuwa akimfahamu vipi yeye Sheikh Alhadi Umar Kawambwa. Faddal, karibu Khalifa Londa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla na watu wa Kenya, ni hakika tumepata msiba, na msiba huu ni msiba mkubwa, ni msiba ambao hautoweza kuzungumzika wala hautoweza kufananishwa, lakini tukubali tu kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyetoa na Mwenyezi Mungu ndiye aliyetoa, kwa maana ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa makamu yangu na kwa umri wangu sitoweza kumzungumzia Sheikh Alhadi Umar Kawambwa kwa sababu yeye ni mmoja katika wazee wetu, lakini nachoweza kuzungumza ni katika haya masiku machache, kwa maana yeye ni mtu mzima kuliko ni mimi. Nachoweza kuzungumza katika haya mambo machache tu kwa muda huu mchache ambao mimi Mungu ameniwafikisha kukaa duniani ni kwamba Sheikh Alhadi ni mtu wa kheri, lakini Sheikh Alhadi ni mtu wa kupigwa mfano katika kila namna. Alikuwa anawapenda wadogo, anawapenda wakubwa, anaipenda dini yake na anapenda taifa lake, na ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa hachoki pindi unapomwendea kwa hoja, kwa kutaka kujifunza, kwa kumwalika, yeye ni alikuwa mstari wa mbele. Sheikh Alhadi ameondoka, lakini Sheikh Alhadi ametuachia jambo la kujifanya, na jambo hilo ni kujifunza kutokana na yeye alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kila mmoja wetu miongoni mwetu tuliobakia, basi niombe tu tuchukue mifano yote aliyotuachia Sheikh Alhadi, hiyo tuyafanyie katika hali yetu ya maisha ya kila siku. Baada hapo siwezi kumzungumza sana.
Shukran, jazakallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazakumullahu khairan. Mungu akubariki Sheikh Khalifa Londa. Asante sana. Bado tuko katika maombolezo ya baba yetu, na mbele yenu niko na mmoja katika watoto wake. Nipo na mmoja katika watoto wake. Naomba ajitambulishe kisha aseme chochote kidogo kinachomuhusu marhum Sheikh, Allah yarhamhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ali Muhammad Mtulia, ni mmoja kati ya watoto wake. Tunamkumbuka mzee wetu kwa kazi yake nzuri aliyoifanya katika nchi hii. Amesomesha watu wengi Qurani, fiqhi na kadhalika. Alikuwa mtu anapenda watu, anapenda kuwaongoza vijana na wazee wenzake. Yaani kwa ufupi alikuwa ni mtu wa kufanya mambo mema. Alikuwa hana makundi ya watu wasiokuwa wema. Makundi yake ni ya watu wema hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakallah khair. Bado tupo katika maombolezo ya msiba wa shekhe wetu Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, na mbele yenu wapo miongoni mwa wanafunzi wa marehemu Sheikh Alhadi Umar Kawambwa. Watajitambulisha majina yao na watazungumza kwa mukhtasar, maneno machache au yale machache ambayo wameadiriki kwa Sheikh. Inshallah, karibuni.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina nabii karim wa ala alihi wasahbihi wasallam ajma'in. Mimi ninaitwa Talha bin Abdurrahman bin Abdullah, ni katika wanafunzi wa Sheikh Al-Hadi bin Umar bin Kawambwa, na pia mimi ni mtoto wa marhumu Sheikh Abdurrahman bin Abdullah alikuwa imamu wa msikiti wa Idrisa alofariki mwaka 92. Naongelea kwa ufupi, wapenzi wasikilizaji wa
Bado tuko katika uombolezaji wa kifo cha baba yetu shekhe wetu Sheikh Alhadi Umar Kawambwa.
Hakikatan tumepatwa na msiba na wala hatusemi isipokuwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu watazamaji, mbele yenu tuko na mmoja katika watoto wapenzi wa marehemu Sheikh Alhadi Umar Kawambwa. Huyu ni Ustadh Rajab almaruf Kijogoo, wengi mnamjua katika wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye aseme neno linalomuhusu shekhe, aseme maneno machache ambayo yanamuhusu shekhe, na yeye atoe taazia yake katika msiba huu. Karibu alakh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hakika msiba wa kwetu Ustadh Alhadi, baba yetu, maalimu wetu, mimi katika kumbukumbu alitufundisha Qur'ani, nafikiri ilikuwa kama 77 hivi. Mwaka 1977 alikuwa anatufundisha tajwidi, hukumu za tajwidi. Alitufundisha msikiti wa Tambaza pale. Kabla jambo lolote msikiti wa Tambaza, Ustadh Alhadi ile 77 alikuwa anatufundisha Qur'ani. Nakumbuka alituanzisha Alif Lam Mim kutufundisha. Na kweli msiba umetupata mkubwa sana. Mungu atampa kauli thabiti Ustadh Alhadi.
Allahumma amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wa jazakallah khair.
Wasfu wa Sheikh Alhadi bin Umar, yeye ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa wa mji huu wa Dar es Salaam na pia East Africa hii. Sheikh Alhadi bin Umar alikuwa akitabaruku kwa mashekhe mbalimbali, na alikuwa Sheikh Alhadi bin Umar ni katika wanafunzi wa Sheikh Sharif Said Hussein Al-Badawi, na Sheikh Said Hussein Al-Badawi ndio katika watu wa kwanza walioletwa katika mji wetu huu, na ndio walioleta mambo ya kasaida, mambo ya nahi na dufu, na ndio waliofundisha ilmu hiyo, na yeye ndio alomjaza ilmu kubwa Sheikh Alhadi bin Umar pamoja na Sheikh Adam, kuwajaza ilmu ya tajwid, kujua hukumu za kisheria za kusoma Qur'ani, na ni katika watu waliotabahari kwa kufundisha wanafunzi mbalimbali ndani ya mji wetu huu. Na Mwenyezi Mungu amemjaalia Sheikh wetu Sheikh Alhadi bin Umar ni katika watu wenye ilmu na hikma, ni katika watu watulivu wa nafsi, ni katika watu wakarimu. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na amwepushe na kila la shari, amjalie kheri ndani ya kaburi lake, alitilie nuru kaburi lake, alijalie mapana baina mashariki na magharibi, amfufue aliyakuwa sura yake yenye kumemetuka, ampe daftari lake kwa mkono wa kulia, amhesabu hesabu kwa nyepesi, hisaban yasira.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. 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 Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba mjalie kheri yeye pamoja na kizazi chake alichokiacha, pamoja na shekhe wetu Walidi bin Alhadi bin Umar.
Amin. Amin. Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, wewe unaijua yote aliyofanya shekhe wetu, ameitumikia Qur'ani na leo Qur'ani imeondokewa na kipenzi chake, na msiba huu ni mkubwa sana kwetu sisi.
Amin. Amin. Amin.
Hatuna la kusema, wasifu wa shekhe ni mkubwa, hatuwezi kumaliza kuitabahali ilmu yake wala kuzungumza wasifu wake. Allah ndo anayejua undani wake zaidi. Wallahu a'lam.
Tukiendelea na mwengine katika wanafunzi wake, naye aseme chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Al-Amini TV, kwa jina naitwa Shaabani Juma Muhammad, ni mwanafunzi wa Ustadh Alhadi Umar ambaye nimesoma kwake, na sio nimesoma kwake tu, mimi nilikuwa ni katika vijana ambao wanaolelewa na Ustadh Alhadi Umar. Nilikuwa nikiishi mtaa wa Sukuma nikisoma pale, kisha baada ya pale akanileta hapa Masjidi Kichangani nikawa nasoma kwa Ustadh Walidi. Kisha baada ya hapo nikajiunga na madrasa nyingine iko Shamsul Maarifi Tanga, nikaendelea na masomo mpaka mwaka 2012 nilipomaliza nikarudi katika mji huu wa Dar es Salaam. Mimi Ustadh Alhadi kwa kiasi kikubwa kabisa nimeishi naye, maana nilikuwa nikiishi nyumbani kwake, nikila chakula chake, huduma zote nikiwa kama ni kijana nilikuwa nikizipata kutoka kwa Ustadh Alhadi. Ustadh Alhadi Mwenyezi Mungu alimjalia kipaji cha kufundisha. Ikiwa umefundishwa na Ustadh Alhadi kisha usifahamu, basi wewe utakuwa na matatizo. Mwenyezi Mungu alimjalia kipaji kikubwa kabisa katika kufundisha. Na vile vile Ustadh Alhadi Alikuwa katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kanaa. Alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli anatosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichomgawanyia. Ustadh Alhadi alikuwa maisha yake si ya kitajiri, lakini pamoja na hayo alikuwa ukimuona huwezi kumjua kwamba huyu mtu ana matatizo.
Shukran, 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 jazakallahu khairan. Yapo mengi yanayomhusu shekhe, lakini kwa vile ni muda wa adhana, insha Allah tutaendelea kwa wakati mwingine. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.